Moja kwa moja ni kwamba mwanariadha wa humu nchini Kelvin Kiptum ameandikisha rekodi mpya ya mbio za marathoni duniani baada ya kuandikisha muda wa saa 2 na sekunde 35 na kushinda mbio za mwaka za marathoni za Chicago. Kiptum mwenye umri wa miaka 23 alivunja rekodi ya Eliud Kipchoge ya saa 2 dakika 1 na sekunde 9 aliyoiandikisha katika mbio za marathoni za Berlin mwaka uliopita.
Kiptum alikuwa mwanariadha wa kwanza duniani kukimbia chini ya muda wa saa 2 aliposhinda mbio za mwaka huu za marathoni za Chicago.
He's crushed the world record, ladies and gentlemen. Amazing finish. Incredible. 2 hours and 35 seconds, I believe. Amazing.
Yes, I saw the time in front of me. I said, let me try. Maybe I can run under 2:00.
Bingwa mtetezi Benson Kipruto aliorodheshwa pili katika muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 2 huku Bashir Abdi Ubelgiji akimaliza katika nafasi ya tatu katika muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 32. Kiptum kufikia sasa ameshiriki jumla marathoni tatu pekee katika muda wa miezi 10 iliyopita na kuandikisha muda bora mara tatu katika orodha ya muda bora sita zaidi katika historia ya mbio za marathoni. Katika mbio za kinadada, Mholanzi Sifan Hassan alishinda mbio hizo katika muda wa saa 2 dakika 13 na sekunde 44. Muda huo ni wa pili bora zaidi duniani.
Fantastic time. Amazing time here.
Bingwa mtetezi Mkenya Ruth Chepngetich alihitimisha mbio hizo katika nafasi ya pili katika muda wa saa 2 dakika 15 na sekunde 37. Megertu Alemu wa Ethiopia aliorodheshwa watatu. Bernard Okumu, Darubini.